Tulienda kuwaona watu walioathirika na madawa ya kulevya, tulikuta kuna changamoto zao nyingi wanakutana nazo. Kwa kila mahali pana changamoto zake, pana matatizo yake. Lakini mkikutana kwa pamoja mkaambiana, yuko ambaye atakuelekeza njia, yuko ambaye atakushauri, yupo ambaye atakutia moyo kwamba hata hilo linafanyeje, linawezekana, hata hilo lina njia. Ukiona, mimi huwa nawaambia watu wengi, ukiona huku duniani na ukiona tuko kwenye haya maisha ya kawaida, kuna vitu haviendi, havisogei. Biblia imesema hivi, au neno la Mungu, nafikiri hata Waislamu wana hili neno na wanaliamini. Linasema hivi, yaliyoshindikanaga duniani na kwa wanadamu, anayeyabakishaga kuyaweza ni nani? Ni Mungu. Yes, yani yeye huwaga ashindi na jambo. Ni sisi tu kumwamini kwamba hivi ana uwezo wa kufanya jambo. Usipomwamini hata kufanya kwake jambo kwa itakuwa ni shida. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote mnazopitia wazee, mimi naomba tu niwape pole. Sisi bado ni vijana, lakini pia wote tuna changamoto. Lakini niwape pole, lakini sitamani hizo changamoto ziwafike mahali mkate tamaa. Au kuna mtu anachukia kuwa mzee sasa, ili anisaidie ninaweza nikabadilishana naye na mimi, kwa sababu mimi hata sina miaka 30 jamani, nakazana kuomba nifike na mimi kama bibi.
Unajua cheo cha uzee kizuri sana.
Ehe. Kizuri babu, si ndio? Na unakifurahia.
Mimi uone kuna nywele nyeusi huko.
Nyeupe zote.
Sasa we miaka 77, nimezaliwa 40.
Babu amesema vizuri. Yeye ana miaka 77 babu. Si unaona? Kwa hiyo uzee ni cheo kizuri, uzee ni mzuri sana. Na kila mtu anatamani siku moja kuitwa babu na kuitwa bibi.